Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Karibu kupitia YouTube chaneli yetu, tunaendelea kukupatieni kile mnachostahili ndani ya muda mwafaka. Niwakumbushe kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu. Hii ni mpya kabisa kutoka GSM ambapo wameandika barua ya kujitoa kutoa misaada iliyo nje ya mkataba wao. Rasmi sasa kampuni ya GSM imeiandikia barua klabu ya Yanga ambapo katika barua hiyo imeeleza kuanzia sasa itafanya yale ambayo yapo kwenye mkataba wao na Yanga Sports Club. Suala la usajili wa wachezaji, kambi ya timu, gharama za uwanja wa mazoezi, tiketi za ndege kwa benchi la ufundi na wachezaji, hayo yote yalikuwa nje ya mkataba wa Yanga Sports Club na GSM walikuwa wakiyafanya kwa mapenzi yao tu. Kwa muktadha huo, kuanzia jana tarehe 24 March 2020, kampuni hiyo imesitisha hayo yote. Mkataba wa Yanga Sports Club na kampuni ya GSM ni kwenye uuzwaji wa jezi peke yake. Usisahau kusubscribe, like na comment ili kuendelea kuyapata haya mengi na mengine zaidi kupitia YouTube channel yetu.